Tanzania. Ajali imenifanya mimi niumie moyoni. Ni mkosi gani aliyoniumba nao Manani hapa duniani niishi kwa dhiki mimi? Nawaza akilini mwangu mimi ni kitu gani nilichomkosea Manani, au ni mkosi gani aliyoniumba nao Manani hapa duniani niishi kwa dhiki mimi? Sina hila mpaka sasa mimi niko kapela, baada ya wangu mwenzi kugongwa na gari siku ya harusi, alikuwa bado yuko ndani ya shela. Tumetoka kanisani kufunga ndoa, baada ya kufika tu barabarani ndipo ajali katokea, kaaga dunia. Nilijawa na simanzi, ngatokwa na machozi, sijui mimi nieleze vipi. Ajali imenifanya mimi niteseke daily. Ajali imenifanya mimi niumie moyoni. Ajali imenifanya mimi niteseke daily. Ajali imenifanya mimi niumie moyoni. Sina raha mimi sababu ya ajali, nimekonda mimi sababu ya ajali. Sina mke mimi sababu ya ajali, sina watoto mimi sababu ya ajali. Nahangaika mimi sababu ya ajali, nateseka mimi sababu ya ajali. Ama kweli nauma kumpoteza mwenzi, zaidi sana kwenye siku ya harusi. Nikimuwaza sana natokwa na machozi, naumia moyoni sababu ya ajali. Ajali imenifanya mimi niteseke daily. Ajali imenifanya mimi niumie moyoni. Ajali imenifanya mimi niteseke daily. Ajali imenifanya mimi niumie moyoni. Nikisikia ajali hata kula sitamani mimi. Niliyempenda siku ya ndoa yetu kaondoka duniani. Ni mpenzi ambaye niliyempenda, japokuwa tulikuwa hatujala matunda. Nimezunguka nimekosa mpenzi mwingine mwenye pendo lenye tabasamu kama yeye. Nikiitwa sisikii sababu ya mawazo, napotea njia japokuwa na macho. Ama kweli ajali haina kinga, kila mtu anajua, hakuna anayepinga. Producer Hechipo, sikia kilio kutoka kwangu, Asadi wa Tanzania.